Naomba tuketi sasa, saa ya neno la Bwana. Kila mmoja atafute mahali pa kukaa. Tafuta mahali pa kukaa, tusikilize neno la Bwana. Tafuta mahali pa kukaa na tulisikilize neno la Bwana. Shike mkono jirani yako, mwambie leo ni siku ya kelele za shangwe. Mwambie, mshike mkono vizuri, mwambie leo ni kelele za shangwe. Mwambie kama vile Yoshua na makuhani walivyopiga kelele na ukuta wa Yeriko ukaanguka. Mwambie mpendwa, ule ukuta uliokuwa mbele yako leo utaanguka kwa jina la Yesu. Haleluya, amen. Na tumaini kila mtu ameshapata mahali pa kukaa. Tukalitazame neno la Bwana leo. Tutapiga kelele. Kila mwenye kinanda, mwenye tarumbeta, mwenye zeze, mwenye kinubi, mwenye ngoma akae tayari. Amen, amen, amen. Kama unavyojua tuko kwenye somo refu kidogo, silaha za vita. Leo tuko kwenye silaha ya ngapi leo? Ya tano, eh? Silaha ya tano. Tuna safari ndefu, inawezekana tutaikatisha, alafu Bwana atakapotoka kibali tutarudi tena. Leo ni silaha ya tano. Somo letu ni silaha za vita, weapons of the war. Silaha za vita ndiyo somo letu. Katika dini huwa hakuna vita. Tunaamini kwamba tunateleza tu na kutembea. Lakini nikwambie kwamba Mungu anakuwazia mambo mema. Ukiona jambo linalotokea sio jema, ujue sio la Mungu hilo, linatoka upande mwingine. Ijumaa nilikuwa ofisini na asubuhi kama saa 3 nikapigiwa simu na mtu mmoja, akamtambulisha ndugu yake mwingine ambaye alikuwa anahitaji msaada sana. Nikamwambia hebu aje kama saa 6 hivi, nitaangalia namna ya kumsaidia, na baadaye akaja kwenye saa 7. Nikamwambia Bwana, wacha tuombe Mungu. Akaniambia mniombee sana. Nikamwambia kwani vipi? Akasema kila anachokifanya hakifanikiwi. Nikamwambia utakapokuwa tayari nitakupa siri ya kukaa juu ya mawingu. Haleluya. Kila shida itokeayo uko juu pale, unatembea juu. Wawashe moto chini, unapita juu yao. Waweke mito chini, unapita juu. Kwa nini? Bwana anakaa na wewe. Mwambie jirani yako, Bwana akikaa na wewe utapita juu ya mawingu. Watatega mitego yao, lakini haitakunasa. Utapita katika moto, lakini hautakuunguza. Utapita katika mito, haitakugarikisha. Kwa nini? Bwana anakaa na wewe. Amen, amen, amen. Silaha yetu ya tano leo inaitwa kelele za shangwe. Amen, amen, amen. Na tutaanzia katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 40, ndipo tutakapoanzia kitabu cha Nabii Isaya, Prophet Isaiah chapter 40, and we'll begin verse 3. Nabii Isaya sura ile ya 40, tutaanzia mstari wa 3, kisha tutakuja kwenye somo. Kila mtu anapokea kwa jinsi anavyoamini. Haleluya. Kila mtu hupokea kwa jinsi anavyoamini. Usiwaze utapokea kupitia imani yangu, haiwezekani. No, you must believe yourself. Kama ukiamini utapokea hivyo hivyo sawasawa na jinsi ulivyoamini. Yesu akamwambia, nimeona imani yenu na upokee sawasawa na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hupokea sawasawa na imani yake. Imani yako ikiwa haba, utapokea haba. Imani yako ikiwa imara, utapokea kilichojaa na kusukwasukwa. Hilo ndilo fungu la Bwana na ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unakumbuka nilifundisha habari ya kujipinga mwenyewe. Unatoka umeamini, jioni unajipinga, unasema mbona mambo yameharibika? Ndiyo imani yako ilivyo, na kwa hiyo utapokea hivyo hivyo. Lakini Bwana asema hivi, mstari wa 3 sura ya 40 kitabu cha Nabii Isaya. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa ajili ya Mungu wetu.
Pale pasipokuwa na jangwa ndio tunatengeneza njia pale. Katika nchi ambayo haizai, sisi tunatengeneza njia pale. Kwa nini? Tunaamini pasipozaa patazaa. Bwana akiwa upande wetu, nani wa kuwa kinyume na sisi? Amen, amen. Kila bonde litainuliwa. Mwambie jirani yako, kila bonde litainuliwa. Mshike mkono, mtikise, mwambie rafiki, mwambie leo ni siku ya Bwana. Mwambie kila bonde katika maisha yako litainuliwa leo. Mwambie, je, utaamini? Mwambie tena, je, utaamini? Kila mtu na apokee sawa sawa na imani yake kwa jina la Yesu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kila kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka tena, na palipopuza patasawazishwa tena. Amen, amen, amen. Maanake mabonde hakuna tena. Haleluya. Mstari wa 5, na utukufu wa Bwana utainuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Mshangilie Bwana kwa maana kinywa chake kimenena haya. Amen. Muulize jirani yako, mpaka sasa umeshapokea au bado? Mwambie umeamini. Kila mtu na atapokea sawa sawa na imani yake. Kama walivyoimba, amejitangaza hivi: mimi ni mwanzo na mwisho. Haleluya. Mimi ndiye mwanzo na mimi ndiye mwisho. Manake where it begins
I am there. Where it ends, I am also there. Maana hapana la katikati, hapana la mwisho. Mimi ndiye naanza na mimi ndiye namaliza. Haleluya. Akajitangaza katika Kumbukumbu ya Torati akasema hivi, mimi ndiye Mungu niketie juu ya miungu mingine. Haleluya. Wachawi wapo, waache wawepo. Vibwengu wapo, waache wawepo, waache wafanye kazi yao. Sisi tunasema hivi, sisi tunalitumaini jina la Bwana, yeye ni mwamba wetu. Na sio mwamba tu, ni mwamba imara. Maana katika yeye tutastawi. Katika dini unaenda tu unasema Mungu atanisaidia. Ahadi ya Bwana ni ipi? Sasa leo tunakwenda kujifunza habari ya kuzuiwa na shetani, na kwamba ukipiga kelele za Bwana ukuta utaanguka. Wakati unaanza kufundisha, anza kufikiria kuna ukuta gani mbele yako. Anza kupiga hatua, anza kupiga darubini, unaangalia hivi mbele yangu kuna ukuta gani? What is the barrier in front of me? Kuna watu wengine ukuta ni madeni, unadaiwa mpaka nguo zako zinanuka madeni. Yaani ukikunusa unanuka madeni, ndio ukuta wako huo. Kuna watu wengine magonjwa, uponi. Inategemea na kama unavyoamini leo. Tutakapopiga kelele wote, tutaunganika wote, tutakuwa mtu mmoja. Amen, amen, amen. Na kisha tutapiga kelele za shangwe na ukuta chini. Alafu tutaapa atakayeusimika tena, haleluya, atakayeusimika ukuta tena gharama yake mwenyewe. Maana tumemfunga yule mchawi aliyekuwa anapanga jambo kwa ajili yako. Sisi tukimfunga ndo tumemfunga. Amen, amen. Sisi tukipiga ndio Bwana amepiga. Sisi tuking'oa meno Bwana ameng'olewa meno. Tukipiga tumepiga. Amen, amen, amen. Anza kupiga tathmini, kuna ukuta gani mbele yangu? Saa itakapofika tutapiga kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzia kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 18. Exodus chapter 20 and verse 18 ndipo tutakapoanzia. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na mstari wa 18. Kila neno litokalo kwa Bwana lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuonya, lafaa kwa kuadibisha pia. Maanake sisi silaha yetu ni neno la Bwana. Amen, amen. Ndio maana tunaandika, tunaweka notes. Kwa nini? Kuna saa mambo yanakuwa magumu, unachomoa ile neno moja alafu kirusha ni moto ulao. Amen, amen, amen. Tutaanzia kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 18, Exodus chapter 20 and verse 18. Kwa wale wanaosikiliza kwenye mtandao ambao Kiswahili chao sio kizuri, Exodus chapter 20 and verse 18.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 18. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu, na ule mlima ukatoka moshi. Watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Katika scenario hii Waisraeli walisema hivi, we Musa, kila siku wewe ndio unaongea na Mungu tu, unatuletea habari eti Bwana Mungu kasema hivi. Wakamuuliza Musa, tutakuaminije? Haiwezekani. Yaani Mungu anaongea na wewe tu. Na kuna mwingine hapa anasema, yaani Mungu anaongea na mchungaji tu. Kaa tayari na wewe, Bwana ataongea na wewe. Waisraeli wakasema haiwezekani Musa, Mungu aongee na wewe peke yako, alafu sisi haongee na sisi. Mungu akaenda kwa Musa, akaenda kwa akamwambia, Baba, wanasema wanataka kuonana na wewe ana kwa ana. Mungu akasema yes, kawaambie wafue nguo, wajitayarishe, kesho saa 3 nitakuja kuonana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapokwenda kwa Bwana lazima ufue nguo, lazima ujitayarishe, lazima uvae vizuri. Mwangalie nao kama kavaa vizuri. Sasa nimekuja kwa Bwana. Mungu akamwambia waambie wafue nguo zao. Yes. Rudi nyuma, anzia mstari wa kwanza. Wafue nguo zao, wajitayarishe, kesho saa 3 wawe tayari, nitakuja kuonana nao. Kuna points hapo. Point ya kwanza, wafue nguo. Point ya pili, wajitayarishe. Point ya tatu, nitakuja saa 3. Maanake Mungu anataka watu wawe wasafi. Haleluya. Lakini anataka wajiandae wanapoenda kukutana naye. Usiende ovyo ovyo tu. Katika dini unakwenda tu kwa sababu ni Jumapili. Inapofika siku ya Bwana na saa ya agano, Bwana yuko pale pale. Amen, amen, amen. Kwa hiyo unapokwenda you are ready, uko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauondoki kama unakwenda soko, unajitayarisha, am I ready? Niko tayari, alafu unasema nakwenda kukutana na Bwana. Ndio maana waimbaji wakasema leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Kama unakwenda kanisani bila matarajio ya kumuona Bwana, you are wasting time, unapoteza muda. Nenda sokoni, kalime bustani, kauze bajia. Unapokwenda kwa Bwana lazima utegemee kukutana naye. Sasa jamaa wakamwambia Mungu, tunataka kukuona. Akamwambia kesho saa 3 nakuja. Sasa Mungu ndiye anakuja sasa kuonana nao. Jamaa wamejipanga mstari kama tulivyokusanyika hapa, wamejipanga kwa tayari sasa kuonana na Mungu. Mstari ule wa 18 anasema watu wote wakaona umeme na ngurumo. Haleluya. Unakumbuka tulipoanzia umeme na ngurumo ndizo ishara na dalili za Bwana. Ndio maana hapa tukisema moto, unaona kuna watu wengine wenye mashetani wanauona moto kabisa, dhahiri kabisa. Unaona sio Jumatano namuuliza yule Abu, naambia Abu, hebu niangalie, unaona nini? Naona moto. Lakini wewe ukiangalia hakuna moto. Kwa nini? Bwana yuko pale pale ndani yangu. Amen, amen, amen. Lakini wewe kwa macho ya kawaida huoni. Bwana akaamua akafungua macho yao ya rohoni ili wapate kuona. Unajua, sikiliza nikwambie, una macho mawili. Una macho haya, alafu nyuma yake, nyuma ya haya macho kuna macho mengine. Nyuma yake pale kuna macho mengine. Yale macho kwa watu wengi yamefungwa, hayaoni yale macho yale. Lakini ukilala usingizi ukifumba haya, yale yanaanza kuona. Hujanielewa? Haya ukiyafumba yale sasa ndio yanaanza kuona. Sasa ukiomba Mungu vizuri sana, yale ya ndani yanaona na haya ya nje yanaona. Haleluya. Ukipita ukiangalia yale macho ya ndani yanapita kwenye yale ya nje, yanamwangalia yule. Amen, amen. Kile kitu kiko ndani yake kinaona wewe macho yako sasa. Yale yanaitwa macho ya rohoni. Macho mengi ya rohoni yamefungwa. Unapolala usingizi, yale rohoni yanafunguliwa. Ndio sasa unaanza kuona umeondoka huko feri. Lakini umelala kitandani, unaona unapanda feri, ghafla unadondoka kwenye maji. Unaanza kuogelea. Huko umelala na Mwingereza mwingine kitandani, unaanza kumpiga, unaogelea hivyo. Alafu ghafla kibao
Ogelea. Asema unaogelea wapi bwana? Kitandani hapa kuna maji hapa. Yale macho ya ndani yalikuwa yanaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu naamuru macho yako ya rohoni yatiwe nuru yapate kuona kwa jina la Yesu. Amen, amen. Ndio maana sasa Elisha alikuwa ametoka, Elia alikuwa ametoka kuomba. Alipotoka kuomba, yeye macho yake ya mwili na ya nyama yanaona. Alipoangalia akaona kuna askari wa Washamu wanakuja kuangamiza, akawaona askari. Lakini macho yake rohoni akaona wale askari nao wamezungukwa pia. Amen, amen. Maana askari wamewazunguka Elisha, Elia na mtumishi wake, na wao wamezungukwa pia. Akaona majeshi ya aina mbili, akaona majeshi ya wanadamu, akaona majeshi ya malaika. Alipomaliza akarudi ndani akapiga usingizi. Mtumishi wake akatoka nje akamwambia, Bwana, ole wetu, tumekwisha. Akamuuliza nini? Akamwambia, majeshi yametuzunguka kila upande, hatuwezi kupona leo, ole wetu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, usiwe na wasiwasi, kwa sababu waliotuzunguka nao wamezungukwa. Na amuru kwa jina la Yesu, aliyekuzunguka naye akazungukwe tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Akamwambia, wacha nikuombee ili macho yako yapate kuona. Akaweka mkono.
Macho yake yapate kuona. Alipoangalia akaona farasi. Unajua kuna farasi wale wanakimbiaga kule baharini ambao ukimkata kwa panga na katika. Sasa akaona kuna farasi wa moto na vifaru wa moto na mizinga ya moto. Kila kitu ni moto. Yaani unaona structure ya farasi lakini ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Mimi nasema usiogope, kwa maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Sasa Mungu akafungua macho yao ya ndani yapate kuona. Haleluya. Wakaangalia. Ghafla sasa wakaona, wakasikia ngurumo, wakaona moto. Wakaona mlima Sinai wote unafuka moto, mlima wote unaungua. Biblia inasema ule mlima ukatoka moshi. Baada ya hapo inasema ikaanza ngurumo na tetemeko, mlima wote ukatikisika kama unataka kuanguka. Jamaa akasema, hebu ngoja kwanza. Musa uko wapi? Akamwambia mimi hapa. Wakasema sikiliza, kamwambia Mungu wako sisi tutakusikia wewe tu, hatumtaki tena. Haleluya. Kwa nini Mungu wakati mwingine is very scary? Ijapokuwa Mungu ni baba, inapokuja wakati wa hasira, wakati wa ghadhabu, Mungu anatisha mno. Haleluya. Huyo ndiye Mungu. Sasa kuna kale ka Mungu kengine ambako hakana nguvu. Kuna watu Mungu tu aina nyingi. Kuna ka Mungu ambako hakana nguvu mpaka ukabebe, ukabembeleze. Sisi tunasema Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Ni Mungu ambaye akisema nang'oa imeng'oka. Tunakimbia kwa haraka haraka katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Second King chapter 7 and verse 6. Second King chapter 7 and verse 6. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo ama kelele. Bwana anaweza akaamua akawasikilizisha watu kishindo, wakafikiri kuna farasi na ngurumo wanakuja, lakini kumbe ni katoto kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na nchi katika nchi ya Waisraeli, na Washami walikuwa na chakula, na ikawa njaa sana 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 sana. Watu wakamwendea mtumishi wa Mungu wakamwambia, mtumishi wa Mungu, mbona tunakufa kwa njaa? Akamwambia, msiogope, kesho saa kama hii, saa kama hii, kipimo kimoja cha unga wa ngano kitauza kwa shekeli moja, na vipimo viwili vya shairi vitauzwa kwa shekeli moja. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa mfalme aliyekuwa anaaminika akamwambia, hata kama Mungu amefungua madirisha ya mbinguni haitawezekana hiyo. Kuna watu ambao Unayofundisha hawaamini. Watakapokula wengine, wewe utaangalia kwa macho, kwa sababu huamini. Huyu mtumishi hakuamini ya kwamba yatatendeka hayo. Akaambiwa kesho saa kama hii kipimo kimoja cha unga wa ngano kitauzwa shekeli 1, na vipimo viwili vya shairi vitauzwa kwa shekeli 1. Akamwambia haijawahi kutokea. Inapokuja kwa Bwana, it is not about the history, sio habari ya mambo yaliyotokea. Hapana, tazama nafanya jambo jipya mbele yako, je, utalitambua? Bwana hufanya mambo mapya, hafanyi yale ya zamani. Hapana, anafanya mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia kwa vile huamini, yatakapotokea utakula. Muulize jirani yako, unaamini? Muulize kama huamini, tutapotawala Kigamboni wewe hutakuwemo. Mwangalie uso, mkazie macho, mkazie macho, mwambie ukuta leo unaanguka na tunaingia ndani ya mji pale pale. Usipoamini huingii. Haleluya. Sasa akamwambia, nasoma nakupa nyuma kidogo hapo, ukianzia mstari wa kwanza ili upate context ya maneno haya. Sasa mtumishi wa Mungu ameweza kunena akasema, kesho saa kama hii njaa hakuna tena, kila mtu asahau. Akamwambia haiwezekani, hayo haiwezekani yakatokea. Sasa kulikuwa na wakoma ambao hawana chakula, wanakwenda kwenye nchi ya Washami kwenye chakula. Wale wakoma wakasema, tukikaa hapa tutakufa, tukikaa hapa tutauawa kwa njaa, lakini tukienda watatuua pia, tufanyeje? Wakasema liwalo na liwe. Waswahili husema liwalo na liwe. Haleluya, liwalo na liwe. Sasa wakasema twende. Biblia inasema katika zamu ya alfajiri. Tumoja sema zamu ya alfajiri. Alafu muulize wewe, zamu ya alfajiri unafanyaga nini? Unapiga kausingizi katamu eh? Mwambie wenzio wako kwenye maombi. Mwambie utaambulia usingizi. Mwambie ukiendekeza kulala utaambulia kusinzia. Zamu ya tatu wakoma wakaamka. Wakasema tunakwenda kwa Washami, kama wanatuua basi acha tufe, kama tunapona acha tupone. Wakoma wakaanza kutembea. Kumbe Bwana alisikia mtumishi wa Mungu alisema lazima njaa iishe. Bwana amesema leo ukuta unaanguka. Walipoanza kutembea Washami, Bwana akawasikizisha kishindo, akawasikizisha ngurumo. Wakoma walipotembea kishindo kikubwa. Washami wakasikia vishindo, wakasema leo tunakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema yaani leo ole wetu. Wakakusanya kile kilicho chao, wakaacha nguo, wakaacha farasi, wakaacha shairi, wakaacha unga, wakaondoka wote, wakakimbia. Wakasema leo Bwana, inawezekana mfalme wa Israeli amekodisha wafalme watatu waje kutupiga. Jamaa wakafanya nini? Wakaondoka. Na amuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ifikapo zamu ya tatu, Bwana akawazilishe kishindo adui zako, wakakimbia wote kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme amen. Aseme tena amen. Watapigwa, watapigwa kwa jina la Yesu. Saa inakaribia kuanza kupiga mapema mapema leo. Sasa Washami waliposikia vishindo wakasema haiwezekani. Kumbe ni jamaa ambao miguu imekatika, vilema ndio wanatembea pa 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 pa. Bwana akamagnify kile kishindo kikafana cha farasi na vifaru. Washami wakakusanya wote, wakakimbia, wakatimka mbio, wakaacha vyakula, wakaacha kila kitu. Sasa mstari wa 7 wa 6 unasema hivi: kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo ama kelele za mienendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Lakini kimsingi hakukuwa na jeshi kubwa wala jeshi dogo, walikuwa ni wakoma. Mtu mmoja aseme wakoma. Unafahamu wakoma eh? Na wewe uko na mkoma? Wengine hawajawahi kuona. Okay. Sasa twende katika biology. Biology kuna wadudu wanaitwa Mycobacterium leprae. Wale wadudu sasa wanakula vidole vinaingia ndani. Kidole kama kiwa kirefu kinaanza Mpaka inafika hapo. Kwa hiyo ni kama vile umekata hivi, yani kabaki haka tu kakiganja. Na miguu nayo inalika kwenda ndani, kanabaki kama karungu hivi. Kwa kale karungu ndo kanakaga chini. Bwana akaongeza ukubwa wa kishindo. Haleluya. Kile kishindo cha miguu ya ukoma kikawa kama jeshi kubwa, kama farasi, lakini ni nini? Wakoma. Ina maana kumbe huhitaji mambo makubwa kumshinda shetani, unamhitaji Bwana. Siku ile nitakwambia una nini mkononi? Kile ulichokuwa nacho kinatosha. Haleluya. Kile ambacho unacho kinatosha, hata kama ni kalamu inatosha. Bwana akaongeza vishindo vya miguu ya wakoma vikawa kama farasi na magari na jeshi kubwa. Sasa sikiliza vizuri sasa. Hawa jamaa waliposikia kishindo wakasema, ole wetu leo tumekufa. Biblia inasema hivi, wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje kupigana nasi. Kimsingi hakukuwa na jeshi, hakukuwa na mgambo, hakukuwa na mshale, walikuwa ni wakoma. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie umeanza kumjua Mungu eh? Mwambie yule ndio Mungu. Yule mwingine ni feki. Mungu asiyetenda kazi ni batili. Sasa Mungu akaona lazima neno la mtumishi wangu litimie. Watu wengine hawaelewi. Mimi nikitamka neno, Bwana anahakikisha linatimia. Kwa nini? Isipotimia sio aibu yangu mimi, ni aibu yake. Unaelewa vizuri? Kwa nini nikisema neno madhabahuni lisipotimia sio mimi, si yeye? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu aliposema kesho saa kama hii lazima watu wale chakula, Mungu akadaka akasema nitahakikisha linatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa unaomba niseme neno kwa ajili yako. Yaani ukiona mwezi mzima sijasema kwa jina lako, unasogea sogea karibu. Unataka nini? Unataka nitamke jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana akaona hao Washami wana chakula, sio watu wangu, lakini Waisraeli ni watu wangu na wana njaa. Lazima ile neno la mtumishi wa Mungu nihakikishe linatimia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawajibika kuhakikisha neno la mtumishi wake alilonena katika upako linatimia. Haleluya. Ukisoma kipeperushi cha mkutano wa mwezi wa 6 nadhani mwaka jana, kama sikosei, nadhani mwezi wa 6 sijui, mwezi wa 6 sijui. Kuna mama yule ambaye ametoa ushuhuda, alikuwa hajapata mtoto kwa miaka mingi, akaandika ushuhuda wake pale. Na nikumbuka hilo neno. Siku hiyo alikuja kwangu analia, tumeshaomba mapepo yote yameondoka, lakini ashiki mimba. Nikasema kama Mungu aishike wewe tumbo nakupa miezi 4. Nakupa miezi, wewe tumbo unanisikia? Unajua tumbo lina masikio linasikia. Mimi nikiliambia linasikia. Nikamwambia wewe tumbo nakupa miezi 4 mbele yako. Ubebe mtoto na usimwachie akaondoka. Mimi baadaye nikasahau kama nilisema. Ile mama atakuja kunikumbusha akasema mtumishi wa Mungu alisema amenipa miezi 4. Ni kweli ndani ya miezi 4 nikapata mimba. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akiwa katika upako akisema Bwana anatimiza lile neno. Asipotimiza aibu ni yake yeye, sio ya mtumishi. Sasa wewe unatakiwa unahakikisha linasemwa. Kama haliji unasogea sogea karibu karibu, unaimba vizuri, unasifu vizuri, unacheza vizuri, unatamani mtumishi aseme neno. Mwambie hapo umesikia siri? Sasa Mungu akahakikisha Washami wanaondoka. Wanaondokaje? Akatumia wakoma. Mungu anaweza akatumia chochote chochote kile kukusalimisha na kukuokoa. Hahitaji mambo makubwa sana, amna, kidogo tu, ghafla umetoka, kutegemeana na imani yako. Sasa ukiendelea kusoma hapa katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Mstari wa 9, ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo sio mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunyamaze? Mkingoja hata tutakapopambazuka,
madhara yatatupata.
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Basi wakaenda wakawaita bawabu mji, wakawaambia,
tulifika katika kituo cha Washami,
na tazama, habari ya hapana mtu
Yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa, punda wamefungwa katika hema zao. Sasa naruka kidogo, twende haraka haraka. Twende mstari wa 16. Mstari wa 16 naruka haraka haraka kidogo. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi vikauzwa kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Haleluya! Sasa neno la Bwana lipi? Nenda sura ya 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana, asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vitauzwa kwa shairi vitauzwa kwa shekeli langoni pa Samaria. Elisha anasema, Mungu akasema hili lazima litimize. Kwa nini? Mtumishi wangu amenena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko mstari wa 16. Sasa lile neno limetimia, lakini kuna mtu mmoja ambaye alikejeli mstari wa pili, akasema hivi, yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hilo lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho, lakini hutakula. Maana kama huamini tunachofanya, utaona kwa macho yako, alafu hutakula. Muulize jirani yako, unaamini? Hii ni injili iliyoko serious. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna injili ya kubembeleza na kuna injili ya serious. You go for it or you don't. Unaamini tusonge mbele au huamini ubaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akamwambia, kwa maana umenena hayo, kwa vile hujaamini neno la mtumishi wa Mungu, utayaona lakini hutakula, hutaonja. Sasa twende mstari wa 17. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Akaona unga umeshuka bei, lakini hakula. Muulize jirani yako, unaamini haya? Ukuta unaanguka leo na tunaingia mjini kwa jina la Yesu. Amen, amen. Muulize jirani yako, unaamini tena? Ukuta unaanguka leo na tunaingia mjini. Pale tulipozuiwa kuingia, leo tunaingia kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Tupige hatua kidogo twende mbele. Sasa kwa kawaida shetani anaweza akamzuia mtu kufanya kitu, na anakuzuia pale ambapo anajua ndipo mafanikio yako yalipo, pale ambapo anajua ukishafika pale tu haukamatiki, anakuzuia usiende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mafundisho ya dini watu wanaamini kwamba shetani ni mnyama mbaya sana, mwenye mapembe, mwenye jicho moja. Kwa kama hujakutana naye bado hujakutana na shetani. Nataka nikuthibitishie leo, shetani anaweza akawa nyumbani mwako, anaweza akawa mmeo, anaweza akawa mkeo, anaweza akawa mwanao. Shetani nataka nikuonyeshe leo, na atubu leo, vinginevyo apigwe kwa jina la Yesu, kwa maana anazuia mapenzi ya Bwana kufanyika. Haleluya! Unamwonea huruma eh? Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akakuzuia kwenda mahali penye baraka yako, akakuzuia. Na shetani hutumia watu, jirani yako, ndugu yako, mjomba, shangazi, babu, bibi. Na kuna watu wanatupigia muziki wakati Ernest ameshajizimisha muziki, wao wanatupigia muziki. Itabidi ujifunze kuwa fundi mitambo. Na ile simu yako ipeleke kwa fundi mitambo ili wewe wanaiwekea sauti kabisa, inalia kwenye spika, watu wote tunacheza. Amen, amen, amen. Mwambie jirani kama hujazima simu uwe na nidhamu mbele za Bwana. Mwambie yeye asikie. Mwambie kama hujazima simu uwe na nidhamu mbele za Bwana.
Mwambie unaweza ukatoka na kipigo hapa. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho avunacho. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Unapokwenda mbele za Bwana, jitayarishe. Unajitayarishaje na simu oni? Get ready. Kaa tayari unakwenda mbele za Bwana. Anything can happen mbele za Bwana. Lolote linaweza kutokea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine hawaelewi kwamba madhabahu ya Mungu is very dangerous. Ni hatari sana. Kwenye madhabahu iko baraka na kwenye madhabahu iko laana. Kama huelewi, kamuulize Kaini. Alipopeleka dhabihu mbele za madhabahu ya Bwana aliondoka na nini? Kamuulize Kaini, atakwambia. Abeli amepeleka dhabihu akabarikiwa. Kaini akapeleka dhabihu akatoka na laana. Pale pale madhabahu ile ile. Unapokwenda kwa Bwana, kaa tayari. Jiandae. Uwe tayari kwenye moyo. Kama ulikuwa umegombana nyumbani, anza kutabasamu, samehe samehe huko, alafu nenda kwa Bwana. Why? Anything can happen. Lolote laweza kutokea. Japokuwa Mungu siku hizi tunasema Mungu amekuwa mpole sana, but he is the same. Inapofika wakati wa kupiga anapigwa. Inapofika wakati wa kupiga anapiga vizuri. Jumapili kuna mama mmoja, sio kanisa hili, alikuja kuombewa, anatoka wapi ujue, Mbezi sijui Mbezi ya wapi, sijui Mbezi ya wapi, na alikuwa amepigwa mkono na wachawi. Sasa unakumbuka somo la Jumapili hiyo no iliyopita tulikuwa tunasema Bwana ashindane nawe. Ile mama kimsingi akaja ofisini kwa ajili ya kuombewa, nikashika mkono ule nikaambia malaika afanye operation katika mkono huu. Kama vile ambavyo operation zinafanyika ndivyo ilivyokuwa. Lakini baadaye nikasema huyu mtu aliyetenda haya, malaika nendeni mkamtafute, mimi nimekasirika. Kwa nini watu wa Bwana wanaonewa? Kamtafuteni huyu mtu, mkamate shingoni, mumnyonge. Katikati ya wiki nikaambiwa kwamba yule mtu alitapika damu alafu akafa. Inapofika wakati wa Bwana kupiga, huwa anapiga. Wewe kaa tayari. Unapokuja mbele za Bwana, njoo umejiandaa. Zima masimu yako, weka huko pembeni. Alafu sema niko tayari kwa ajili ya Bwana. Bwana njoo useme nami. Njoo uniguse Bwana. I am now ready. I am yours. Mimi ni wako. Unasema Bwana, na utoa mwili wangu uwe dhabihu takatifu. Tenda lolote kwenye mwili wangu sawa sawa na jinsi upendavyo. Ukitaka kuniponya niponye, ukitaka kuniinua niinue, lakini mimi ni wako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Umekwenda mbele za Bwana. Kwa nini watu wengine hawapokei? Hawaji wakiwa tayari. Unapokwenda mbele za Bwana unatakiwa uwe tayari. Narudi kwenye somo langu, shetani anaweza akakuzuia kufanya mambo fulani fulani. Soma habari ya yule mtu aliyefungwa makaburini ambaye alikuwa ni askofu wa makanisa 10. Alifungwa akawekewa mapepo kibao, akawekwa mashetani, akajazwa mashetani. Biblia inasema walimkamata wakamfunga, akakata pingu zote. Biblia inasema walijaribu kumkamata wakashindwa, makao yake yakawa makaburini. Alafu baadaye akafunga njia watu wasipite pale. Lakini kimsingi yule bwana alikuwa ni askofu, lakini amefungwa ili asiende kuhubiri neno la Mungu, amezuiwa na shetani. Asante kwa sababu Yesu alijua kwamba kuna mtu alikuwa amefungwa katika nchi ya Wagerasi. Na leo Yesu amejua tena kwamba kuna mtu amefungwa katika Kigamboni, akaja hapa leo. Yule yule Yesu aliyekwenda nchi ya Wagerasi leo yuko hapa. Haleluya! Yule Yesu aliyekwenda nchi ya Wagerasi leo yuko hapa. Natangaza tena, yule Yesu aliyekwenda nchi ya Wagerasi leo kama Mungu aishivyo yuko hapa.
Mbona sijamuona? Macho yako ya moyoni yatiwe nuru, utamuona.
Vinginevyo hutamuona. Sasa tuangalie mifano.
Tukatende kazi ya Bwana. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 na mstari wa 21, tutasoma pale. Matthew chapter 16 and we begin reading from verse 21.
The book of Matthew, 16th chapter and 21st verse. Kitabu cha Mathayo sura ya 16, tutaanzia mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 16, tutaanzia mstari wa 21. Katika stori hii Yesu anaongea habari ya kufa kwake. Ukumbuke kusudi la Yesu kuzaliwa ili aishi, alafu afe msalabani, alafu azikwe, alafu afufuke, alafu Roho Mtakatifu aje. Ndio kusudi. Kwa maana azuiaye lolote kati ya hayo ni Ibilisi. Sasa Yesu alikuwa na mitume wake 12. Mstari wa 21 Biblia inaandika, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Angalia utabiri wa Yesu. Imempasa kupata mateso kwa wakuu wa makuhani. Viongozi wa dini ndio waliomtesa Yesu. Ndio maana kimbia dini, kimbia. Imempasa kupata mateso mengi
kwa wakuu, kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Anawaambia mitume wake 12. Mstari wa 22. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Kumbuka Petro ni mtume wa Yesu, amechaguliwa, lakini akatumiwa na shetani kupinga mpango wa Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine shetani akatumia mtu aliyeko karibu na wewe kupinga mpango wa Mungu. Hello? Ni kweli nampenda, lakini anazuia mapenzi ya Bwana na nampiga kwa sababu nampenda. Haleluya. Ni kweli nampenda, lakini anazuia mapenzi ya Bwana, namfyeka. Mapenzi ya Bwana yatimie, ya kwangu yavunjike. Bwana akitaka jambo na litendeke, hata kama inamaanisha mimi nife, acha litendeke hilo. Kwa nini? Kwa ajili ya Bwana naishi, si kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya Bwana naishi. Sasa shetani akaingia kwa mtu mmoja jina lake Petro, Simoni Bar-yona. Akamwambia, sasa wewe si mtume wake? Akasema yeye. Sasa wewe atakaposema tu anakwenda msalabani, utamwambia hapana, haiwezekani. Lakini kumbuka, haya ni mapenzi ya Mungu. Isaya akakaa miaka 700 kabla akaona, akasema, tazama naona mwana anaangikwa kwenye mti, tazama naona ni kama mwana kondoo aliyechinjwa. Akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu. Shetani akaingia katika Petro, anaweza akaingia katika mtu yeyote. Akaingia katika Petro. Petro akamwambia, unajua tunavyokemeaga mapepo, pepo na kuapisha kwa jina la Yesu. Peter akamchukua Yesu akamkemea. Sijui kama unaelewa. Sio kwamba akampinga, kama vile tunakemeaga pepo. Wewe pepo nakukemea kwa jina la Yesu, nakupiga. Peter akamchukua Yesu. Akamwambia Yesu, wewe nakuapisha, hayo hayatakupata. Wewe Peter, wewe nani kwa kutuma wewe? Wewe Petro, wewe. Anazuia mapenzi ya Mungu katika maisha yako, apigwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema anayezuia mapenzi ya Mungu katika maisha yako na agiza kwa mamlaka ya Jina la Yesu akapigwe. Sema tena apigwe. Kwa ajili ya Mungu tupo, sio kwa ajili yetu wenyewe. Japokuwa unakula ugali sema lakini kaugali haka ni katamu. Mungu asiye kuleta ungekula kaugali hapo. Kwa ajili ya Bwana tupo na kwa ajili ya Jehova tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa ajili yangu mwenyewe bali kwa ajili ya Bwana. Ndio maana vitu vyote nyuma, Bwana kwanza. Amen, amen. Ukisha kumpendeza Bwana, hata ungefanya chochote unachotaka kufanya, you are wasting your time. Haleluya. Nikisha kumpendeza Bwana, hata ungekaa vikao 500, kimoja asubuhi, kingine saa 4, kingine saa 6, kingine saa 9, kingine saa 10, kingine saa 12, vikao 24, unapoteza muda wako. Sasa Petro akatumika kumwambia Yesu asiende msalabani. Kusoma vizuri baadaye unaona Yesu anakwenda bustani ya Mizeituni, bustani ya Getsemani, na katika maombi yake anasema, Baba, kikombe hiki na kiniepuke, lakini si kwa mapenzi.
Yangu bali mapenzi yako yatimie. Haleluya. Hebu simama kidogo. Nimeona kama kuna mtu mmoja anasinzia, mmoja tu amewasimamisha wengine wote. Mmoja tu alikuwa anasinzia, sio wote. Kwa ajili ya mtu mmoja wote tumesimama. Watu wakasema amen. Sema Baba Mungu, kwa jina la Yesu, mapenzi yangu yavunjike, mapenzi ya Mungu katika maisha yangu yatimie. Baba, kwa damu ya Yesu iliyomwagika katika bustani ya Getsemani, na amuru kwa damu hiyo mapenzi ya shetani katika maisha yangu yakavunjike. Mapenzi ya shetani, mapenzi ya wanadamu yavunjike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu iliyomwagika katika bustani ya Getsemani, mapenzi ya wachawi na watu wabaya katika maisha yangu na amuru yavunjike kwa jina la Yesu. Na agiza mapenzi ya Mungu katika maisha yangu yakatimie kwa damu ya Yesu. Amen.
Tuketi.
Kwa ajili ya mtu mmoja aliyesinzia, wote tumesimama. Sasa unaona Petro akatumika kupinga mapenzi ya Mungu. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Mstari wa 23. Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu. Nenda nyuma yangu shetani wewe. Petro amekuwa shetani tena. Nenda nyuma yangu shetani wewe. Aliyesema ni Petro, anaambiwa nenda nyuma yangu shetani wewe. Mystery. Fumbo hili. Mstari wa 22, Petro akamchukua akaanza kumkemea akasema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Nani akamkemea? Nani tena? Nani? Mstari wa 23. Hebu nenda mstari wa 23. Wote tufungue Biblia. Go to your Bible please. The book of Matthew chapter 16 and verse 22. Mathayo 16 mstari wa 22. Wote twende pale. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Hebu tusome wote. Twende tena. Mstari wa 23. Akamwambia Petro, Mbona aliyeongea ni Petro, aliyemkemea ni Petro, anaambiwa Petro, nenda nyuma yangu shetani. Ina maana kwamba Petro ndani yake kulikuwa na shetani anatumika. Ndio maana sasa nikwambia shetani anaweza kumtumia mmeo au mkeo. Ndio maana sasa inabidi tuwapime mpaka wanaponyooka.
Hata kama umeolewa, wewe mpige tu, siku moja atanyoka tu. Ndio. Sana kukwamisha, anazuia mapenzi ya Bwana yatimie maishani mwako, mpige. Kila siku anaamka sema, jamani mke wangu nikande, sawa. Mpaka atakaposema basi niombee niokoke. Wanasema haleluya glory. Kwa nini? Anazuia mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Lakini shetani akaingia kwa Petro. Petro akapata mawazo. Petro aliwaza ni mawazo yake yeye, lakini sio yeye. Yaani ungemshika Petro angesema mimi nampenda Bwana ndio maana nataka asiende msalabani, lakini hakuwa Petro yule. Haleluya. Naamuru kwa jina la Yesu maisha yako yatambue wakati shetani amemtumia mwenzako, umjue ili umfyeke, umwambie nyamaza kimya, usinene tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Are you following? Unafuata eh? Sasa usiwaze shetani atakuja kama ana pembe. Nikiona ana pembe au nikiona nyoka ndio shetani. Saa zingine hana pembe, ni mtu mrembo, amependeza, amesuka nywele, amebana vizuri, ndio shetani huyo sasa mwenyewe. Amepiga suti na tai, lakini ndio shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachoongea? Shetani akamtumia Petro rafiki yake mpendwa wa Yesu ili amwangushe Yesu asiende msalabani. Vile vile siku ile wachawi wakamtumia jamaa mmoja, akaenda kwa mpendwa kumwambia, wewe una watoto wa kike, mimi nataka nikupe mtoto wa kiume. Hakuwa yeye, lakini ametumiwa aende akaseme nakupa mtoto wa kiume. Sema kila anayetumwa na shetani kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu naagiza apigwe, na tutampiga leo kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Sasa unaona, sasa Yesu akagundua kwamba huyu anayeongea sio Petro, sio yeye. Ni kweli mdomo ni wa Petro, lakini anayeongea sio Petro. Ndio maana tutakaopiga mashetani hapa baadaye kidogo, na utaona baadaye hapa hapa. Unaona mdomo anasema mimi ni Halima. Akiamka tunamuuliza anasema mimi ni Maria. Mbona unasema wewe ni Halima? Aliyekuwa anaongea wakati ule sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka Jumatano ile? Ile mwenye tumbo yuko. Lightness yuko. Lightness. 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 Amepona. Ukiona hajaja amepona. Pigie makofi Bwana. Ukiona hajaja ujue amepona. Mbona siku ile alikuja? Ukiona hajaja ujue amepona. Mshangilie Bwana kwa makofi tena. Sasa tulipokuwa tunamuuliza yule jamaa anasema mimi, anasema mimi Abu. Na nani tena? Ashura. Baadaye alipoamka tunamuuliza wewe jina lako, anasema mimi Lightness. Wewe sio Ashura, anasema a. Lightness unamjua a. Lakini mbona unasema wewe ni Lightness? Unasema wewe ni Ashura. Kwa nini? Ule mdomo ulikuwa unatumika tu, lakini alikuwa anaongea sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunajifunza sasa, shetani anaweza akamtumia mtu na akamtumia yule unayempenda ili kukuangusha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akagundua kwamba mdomo unaoongea ni wa Petro, lakini yale maneno sio ya Petro. Mdomo unaonena ni wa Petro, lakini maneno sio ya Petro. Akamwambia, mstari wa 23, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali yaliyo ya wanadamu. Kumbe Petro alitumiwa na Shetani ili kupinga mapenzi ya Mungu yasitimie. Na nielewa nafikiri.
Kwa shetani anaweza akatumia mtu akakukwamisha. Yaani kuna mtu kila ukitaka kwenda anazuia huendi, sio yeye. Leo tunamfuata kwa maana yeye ni ukuta, tunamwangusha tukipiga kelele kwa jina la Yesu, tunamng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Mfano wa pili, tunaenda haraka haraka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter 2 and verse 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza, sorry, sura ya 2 mstari wa 18. Biblia yangu inaandika hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Tulitaka kuja mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Kumbe tunagundua tena kwamba shetani anaweza akazuia safari ya mtu, anaweza akazuia jambo la mtu, anaweza akazuia bahati ya mtu, anaweza akazuia biashara ya mtu, anaweza akazuia tumbo la mtu lisizae, anaweza akazuia masomo ya mtu. Shetani anaweza akazuia. Ndio maana tulipoanza nimesema anza kupiga picha wapi kuna ukuta mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mtume Paulo anasema, kumbuka Mtume Paulo alikuwa na upako. Alikuwa na upako to the extent kwamba akipita kivuli chake kikigusa watu wanapona. Lakini shetani akamzuia. Kumbe shetani anaweza akamzuia mtu yeyote. Lakini inabidi utambue kwamba je, nazuiwa ama sizuiwi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuangalie hili jambo kidogo. Shetani aliyemzuia Yesu kwenda msalabani alikuwa Petro. Je, shetani aliyemzuia Paulo kwenda kwa Wathesalonike ni nani? Utagundua walikuwa ni watu. Utagundua walikuwa ni watu waliomzuia Paulo asiende kwa Wathesalonike. Na ndio maana sasa tukipiga, hakuna vita ambayo haipigi watu. Yaani lazima watu wapigwe tu. Upende usipende, lazima watu wapigwe. Kwa nini shetani hutumia watu? Anaanza kwanza anatumia nyoka. Unaona nyoka, ukilala unaona nyoka anakung'ata, anazunguka zunguka, anazunguka zunguka, anaona nyoka kashindwa. Anakutumia bundi. Ukilala tu usiku bundi wanalia. Akiona imeshindikana, anatuma panya, wanapanda kwenye dari. Wanacheza mpira kwenye dari kule juu. Amen, amen. Kuna panya wanacheza mpira kwenye dari. Wanashindana kabisa, wanapiga mpira, unasikia. Unajiuliza sasa mpira huku juu ulienda lini? Baadaye wakiona imeshindikana, wanamtuma mtu. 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 Na usiwaze ni wa mbali, usiwaze ni wa mbali. Emily Wanyiha hawajambo. Emily Wanyiha hawajambo. Hapo natuma salamu sasa. Haleluya. Anamtuma mtu, anasema wewe nenda hakikisha yule fulani hapiti, hatoboi. Ni mjukuu wangu. Ni wa kwangu yule, mjukuu wangu yule. Kila ukienda umeshikwa mguu. Kila unalojaribu wewe na mke wako hamuelewani nyumbani. Kila mkipanga na kupiga, mkipanga hivi kesho anageuka. Mkipanga bwana tunaanza kusave hela. Wewe simama hapa, mimi nasimama hapa. Mwisho wa mwaka tunanunua kaploti. Tunaanza kujenga. Zikishafika 500,000 tu, anakwambia hebu leta zile hela kwanza. Unaambia lakini zinakaribia za kununua kiwanja. Leta kwanza, kwani zako.
Maana yake kuna mtu ametumwa, amepitia kwake, wewe hujajua. Kwa hiyo sasa tunapopiga, maana yake ni kwamba tunapiga watu kimsingi, yaani ni watu kama wewe hivyo, na kama yuko hapa tunampiga vile vile kwa jina la Yesu. Sisi hatuangalii sura yetu, sisi hatuangalii sura, tunafanya nini? Tunapiga. Sasa hebu angalia kitabu hiki, anza mstari wa 14. Mstari wa 14 tunasoma barua ambayo Mtume Paulo amewaandikia Wathesalonike, anasema hivi: maana ninyi ndugu
mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi katika Kristo Yesu, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe walioyapata na hao Wayahudi, ambao walimuua Bwana wetu Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi, wala hawampendezi Mungu wala hawapatani na watu wowote. Mstari wa 16, huku wakituzuia tusiseme na mataifa. Huku wakituzuia. Hawa watu ambao walimuua Bwana Yesu walituzuia tusiseme na mataifa. Alafu baadaye Petro anasema shetani alinizuia mara ya kwanza na mara ya pili alinizuia. Nyuma pale tuambia kuna watu walimuua Yesu ndio waliomzuia Paulo asiseme na mataifa. Kumbe shetani aliyemzuia Paulo alikuwa ni mtu. Haleluya. Shetani aliyemzuia Paulo alikuwa mtu mwenye mamlaka. Ukiamua inawezekana watu wakakupisha kwa jina la Yesu. Ukiamua inawezekana wakakupisha njiani. Ukisogea ukianza kupita unasikia unasema mwacheni apite, ameshindikana huyu. Yaani hawezekani, mwache apite. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani hivyo unaweza kuamua ili wakikuona wakupishe. Mwangalie kama anaonekana kama anayeweza kuamua. Mwangalie kama uso wake amekasirika. Kuna watu wanaweza kukasirika. Inatakiwa kuwe na wakati wa kucheka na wakati wa kununa. Ukianza kununa, ukianza kuwashika, yaani hucheki. Hata ungetekenywa hakuna kucheka. Kwa nini? You are on a mission. Tunaona sasa waliomzuia Paulo kwenda kwa Tesalonike walikuwa ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao watu wanaitwa watumishi wa shetani. Mchana wanavaa vizuri, wanatabasamu. Usiku wanageuka. Usiku mkikutana, kibaragashia safi, swala kama kawaida. Tena na kuchekea vizuri, jamani umeshindaje, jamani unaendeleaje sasa? Usiku sasa. Usiku huyo huyo. Sio kila mtu anakuchekea anafurahia maisha yako. Kuna mwingine anacheka anasema afadhali nilifunga halijaenda mbele. Kwa hiyo usipokee kila tabasamu. Mwingine akicheka mwangalie mara mbili. Anauliza hivi kishajua nini? Yaani akijichekelesha na mwangalie. Anasema huyu jamaa atakuwa ameshajua. Akikufunga ukaugua, alafu kaenda ushindi msalabani ukapiga majeshi, anajua fundo limefunguka. Akisharia limefunguka, ghafla jioni anakuja. Aisee jamani unaendelea, kichembe kimepungua, anataka akaongezee tena. Unamwangalia hivi. Haleluya. Anajua aisee jamaa limeshajua hili. Kwa hiyo sasa tunaona waliomzuia Paulo walikuwa ni watu ambao walimuua Yesu. Hao ndio waliozuia Paulo asiende kuhubiri wa Tesalonike. Hebu jiulize mwenyewe, nani amekuzuia kusonga mbele? Je, kuna mtu amekuzuia kusonga mbele? Yesu akatuambia adui yuko nyumbani mwako. Unamtafuta Kigoma lakini yuko nyumbani kwako pale pale. Pale pale. Kwa hiyo huyo mtu amegeuka akawa ukuta.
Saa zingine ni ukuta usiende mbele, saa zingine ni ukuta usifanikiwe, saa zingine ni ukuta usisome, ukuta usipate promotion, ukuta usioe, ukuta usiolewe, ukuta usizae, ukuta mbele yako. Yeriko wakajua kwamba Yoshua na jeshi la Israeli wanakuja, wakajenga ukuta. Tunahama tunakwenda kitabu cha Yoshua sura ya 6. Joshua chapter 6. Wakajua jeshi la Bwana linakuja. Wamewapiga Waamori, wakawapiga Wamoabu, wakawapiga wa mji wa Ai. Wanakuja mji wa Yeriko. Yeriko wakajenga ukuta mji mzima, wakafence Israeli wasiingie. Wakajenga ukuta mji mzima. Tuko kitabu cha Yoshua sura ya 6. Tuko pale Yoshua sura ya 6. Wakajenga ukuta kuzunguka mji wote, wakaweka na malango ya kuingia na malango ya kutoka, wakaujenga mji kwa kuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Saa inakaribia. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 6, tutaanzia mstari wa kwanza. Tutaanzia mstari wa kwanza pale. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu atakayetoka wala hapana mtu atakayeingia. Kuna watu wanasema sema kule mtaani kwamba kuna kanisa pale Mji Mwema kanasumbua, kanafunga funga vitu vyetu. Sio kanisa haka, hili ni jeshi la Bwana. Sio kanisa haka, hili ni jeshi la Bwana. Hii sijui ni dini gani imeanza pale Mji Mwema, ile dini hatuielewelewi, huwezi ukaielewa. Kuna kanisa pale hatuelewi, kanisa mpaka linaona wachawi. Ndio, tuna macho rohoni, wachawi tunawaona na tunawapiga. Wewe dini yako hii sio dini. Kuna kanisa pale hatulielewelewi, yani tulikuwa tumezoea chuma ulete, siku hizi kile ukichukua ile chuma ulete haiji. Ndio jamaa wamefunga. Kuna kanisa pale hatulielewelewi, utalielewa wewe? Mwamba wake haeleweki na lenyewe halieleweki. Haleluya. Tumemtuma mwanasheria Dodoma kusajili kanisa. Maisha kwenda kuwizarani kupeleka maombi ya kusajili kanisa. Tunamsubiri wiki 2, kama hajaleta majibu tunapiga wanaokataa kusajili. Ndio nimeshasema hivyo, nimesema madhabahuni, nimesema hivi, tunampa wiki 2 anayesajili amalize. Kama hajamaliza tunampiga. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Wewe si mtumishi wa serikali. Serikali hapa duniani unatumbuliwa leo, una uhakika. Tumempa wakili aende Dodoma apeleke maombi yetu ya kusajili kanisa. Sasa tukiongea hivi katika ulimwengu wa roho, wao wanakuwa wanajua wiki 2 alete majibu, mshasajiliwa. Kama haleti, yule anayetaka kusajili yule, sisi tunamfuata. Amen, amen. Tunaelewa mambo? Yule jamaa alisema sitasaini karatasi zenu. Anasema sitasaini. Ernest akazunguka mwezi mzima, Ernest mbona humalizi? Mchungaji hawataki kusaini. Nani huyo? Fulani na fulani. Dawa yao ni nini? Moja tu. Ushaelewa vizuri? Tukamkamata jamaa mmoja, tukamwambia wewe unatujua? Akasema leteni fomu zenu Jumatano. Alisaini kwenye bonnet ya gari, hata ofisini ya kuingia. Kwenye bonnet ya gari pale, kwenye gari yangu akaweka karatasi pale, akatia sahihi pale. Nasema hivi, tumemtuma mwanasheria Dodoma kusajili kanisa. Tunatoa wiki 2, Wamemaliza kusajili. Kama hawajamaliza, tunamtafuta yule anayesajili yule. Amen, amen, amen. Tunafanya nini? Baada ya hapo utasikia tumemaliza kusajili. Sema amen. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Nikwambie habari ya kujiamini katika Bwana. Daudi alikuwa na miaka 15. Hakumwogopa Goliath, alikuwa mrefu anafika kwenye feri. No, hakumwogopa. Kwa nini? Alijua kwamba Bwana akiwa pamoja na mimi, nani wa kunishinda? Na sisi tunasema Bwana akiwa upande wetu, nani sasa? Hakuna. So tunaendelea. Walivyojua ya kwamba Israeli wanakuja, Israeli ilikuwa ni jeshi. Mpaka leo Israeli ni jeshi. Nchi zote zinaogopa Israeli. Zote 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 zote. Zote zinaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwezi chako na unaogopa? Mwezi na wewe ni jeshi? Unaogopa wewe? Ushaona mwanajeshi anaonewa? Wewe piga mwanajeshi mmoja afu uone. Mtaa mzima. Mtaa mzima akipigiwa mtaani kwenu, mtaa wote, wewe na mimba itatoka. Sinapiga mwanajeshi. Sasa wale jamaa wanasema kakanisa pale Mji Mwema, aka sio kakanisa, hili ni jeshi la Bwana. Sijasikia yani kama kuna jeshi, nimesema kuna wanajeshi wawili tu. Nasema hili sio kanisa, ni jeshi la Bwana. Kwa hiyo anayesema lile kanisa hatulielewi aokoke tu, kwa sababu hamna njia nyingine. Wakikushinda unafanya nini? Unaungana nao, ndio dawa. Yaani ukiona kupiga huwezi, kushindana huwezi, dawa yao unaungana nao, mnatembea pamoja, sio wamekushinda. Kwa hiyo tunatangaza tena hapa hakuna kanisa. Hata mtoto mdogo kama Glory ni jeshi la Bwana. Amen, amen, amen. Haleluya. Jeshi la Bwana linapiga na likipiga huwa halisazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangusha ukuta leo, tunaangusha na misingi, tunaingia. Na wapo mwaka mmoja nisikie kila mtu ana biashara Mji Mwema. Hamjaelewa eh? Nasema hivi, na hapa mwaka mmoja habari ya kufanya kwa Waislamu sitaki, kafungue biashara yako. Una Mungu wewe. Nimeajiriwa mimi na uzauza pale, ikifika siku ya saumu wanakwenda kuswali, wanakwenda na kaunti zao, kafungue biashara yako. Sina Mungu wewe. Tunaangusha ukuta leo na tunaingia. Haleluya. Tunaangusha ukuta leo na tunaingia. Habari ya kuajiriwa kibarua kwa mtu sitaki. Kila mtu akaanzishe biashara. Mwaka mmoja mbele yako, mwenye masikio na asikie. Kaanzishe biashara yako. Nimeajiriwa pale kwa Mama Swaumu, ushindwe na ulegee. Nauza chai pale kwa Harufani, shindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Huna Mungu wewe. Mimi ni mfundi msaidizi kwa Shehe Ustaz. Shindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Nenda kasome ufundi mwenyewe. Una mwaka mmoja mbele yako. Watu ambao hamueleweki, mwende mkaungane nao. Hili ni jeshi la Bwana. Tunataka kusonga mbele. Wewe kwenda hapo wasemaje? Wasemaje? I'm serious. Siko na hamasisha hapa. Kila mtu Akafungue biashara yake Kigamboni na itastawi. Kila mpendwa akafungue biashara na itastawi. Umeajiriwa kwa masomo, kaache kazi, kafungue ya kwako. Wewe unaajiriwaje kwa masomo? Mimi ni fundi msaidizi kwa Ustazi Muhammad. Wewe una Mungu wewe? Ukuta unaanguka leo. Nasema leo ukuta unaanguka. Na kila mmoja ana mwaka mmoja mbele yake. Kuna watu hamtoi sadaka, mnakuja kwa Bwana mikono mitupu. Unakuja na 100, Mungu anatoa shilingi 100. Unakuja na shilingi 50, Mungu anatoa 50. Mkafanye kazi, mkafungue biashara, mtafute pesa na itapatikana. Kila biashara itakayofunguliwa, nasema sasa kwa jina la Yesu, kila biashara itastawi kwa jina la Yesu. Shangilia alafu usiende kufanya. Tutaonana. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Kwa maana mtakuwa vichwa, hamtakuwa mkia. Nitawabariki shambani, nitawabariki mjini. Nitabariki sana maongeo yenu kwa jina la Yesu. Tumechoka. Juzi nilikuwa namwambia Majaliwa, yaani kanisa zima milioni 4 za mkutano tunagombania. Hii inatakiwa watu watatu. Kitangaza mkutano, watu wanasema mkutano bajeti ngapi? Milioni 4. Mmoja Samia laki 5. Mwingine Samia laki 2. Mwingine Samia laki 6. Mwingine milioni 1. Watu 7 8 milioni tayari, 4 tayari. Leo tunagombania 20,000. Wewe hujatoa. Ngapi? 30,000. 30,000. Mtu aliyeokoka. Tumechoka. Hela ni za duniani hapa. Na Mungu ni wa kwetu. Mungu ana kila kitu mkononi mwake. What is 4 million? Milioni 4 ni nini? Mshike mkono jirani yako. Wewe muulize, unaiamini haya? Mwambie usipoamini hutashiriki. Ndivyo ilivyo. Ni kama Majaliwa hivi mimi sikujua sielewi. Toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita watu wanachanga milioni 4 na hazijafika. Wakati ukienda kwa mtu asiye na Mungu ukamwambia shehe nipe milioni 2, anakwambia njoo baada ya masaa mawili. 2 hours anakupa milioni 2 hizi anaondoka. Yaani wewe una Mungu, miezi 5 tunachangishana milioni 4, tena 3 sio 4, 3. Sasa milioni 1 anatoa mtu mmoja. Yaani watu wote hawa kwa miezi 5 tunachangishana milioni 3. Na wengine ambao hawako hapa by the way, na wengine wako kwenye makanisa, kwenye mitandao. Ngapi? Karibu milioni. Kwa hiyo yaani wote hapa mnachangishana milioni 2 na hazijafika mpaka leo. Na tuna Mungu. Na tuna nani? Tuna Mungu. Huyu Mungu wa namna gani huyu? Huyu Mungu wa vipi huyu Mungu? Unaona, Mungu akambariki Ibrahimu. Akawa na magari mengi na mifugo na dhahabu na fedha. Ndio baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi nimechoka, wewe je? Mwambie ukuta mbele yangu unaanguka kwa jina la Yesu. Na yeye amechoka eh? Mimi binafsi sielewi, milioni 2 watu 100 na wanachangishana milioni 2. Miezi 5, 5 months. Alafu tunasema tuna Mungu. Haiwezekani tukaendelea hivi. Kanisa sasa unajua na miaka mingapi? Inakwenda miaka 6. Miaka 6 tunakwenda mwaka wa 7.
Milioni 4 hatuwezi kuchanga. Yaani as part of one month tunatakiwa turaise milioni 10. Kanisa limejaa pale. Pale pameshafika mwisho pale. Yaani kanisa likibomolewa mwezi mmoja limeweza kujengwa. Tofauti na ionekane. Kuna watu wanajenga kanisa miaka 3. Why? Tukibomoa pale tunaandika tarehe. Siku 30 tumeweza kuwezeka, watu wanakaa. Watasema, oh, wale ni Freemason. Hapana, tuna Mungu Jehova. Ana kila kitu mkononi mwake. Kama ni Freemason, wewe njoo ujiunge. Njoo na wewe ujiunge. So my point is, wanajenga ukuta ili kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hawana finances. Masikini ni mtumwa wa mwenye pesa, asikudanganye mtu. Mama nyumbani, kama hunaga hela, mume wako akikwambia kaa lala hapa chini kukalia, utalala. Mke wangu lala hapa nikukalie, utalala. Utakula nini? Ukikataa alete unga na wali. Utakula nini sasa? Anakwambia mke wangu lala hapa nikukalie, unalala, anakaa. Sio kwa upendo, kwa uoga. Kwa upendo of course, kama wewe lala akae. Hiyo sina matatizo nayo. Lakini huna pesa. Anakwambia mke wangu piga magoti kuanzia kule utembee mpaka kwa magoti, ndio utapata chakula. Unasema anaenda kuisha kwa mtendaji, akwambia uishie huko huko. Unajiuliza sasa hata nauli ya kwenda kwetu sina. Nguo zote kanunua yeye. Sasa akininyang'anya na nguo nitafanyaje? Anakuambia ukiondoka leo kesho anaingia mwingine. Unapiga hesabu. Nyumbani kwetu kimewaka. Nikiondoka hapa sasa nitakuwa nakula nini? Unapiga magoti. Nimekuja basi mume wangu. Huna, yani wewe kila kitu anakununulia yeye. Na sadaka mume wangu Jumapili naenda kanisa naomba sera ya sadaka. Anakuambia makanisani wachungaji kila siku wanaomba sadaka tu wachungaji wenu. Hawaridhiki hawa. Basi chukua mia hii. Wapelekee mia. Na wewe unachukua unasema wakianza kuimba, toa ndugu, toa, unapeleka mia yako. Ametoa mume wako sio wewe. Na mume wako hajaokoka. Tumechoka. Tunataka kuangusha ukuta, kila mtu akatafute pesa na atafute apate. Amen, amen, amen. Ukafanye biashara ndogo ikazae. Haleluya. Ukauze samaki wakauzike. Ukauze karanga ukapate pesa. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Jeshi la Bwana linaingia leo. Linaingia Yeriko leo. Ukuta unabomoka. Amen, amen, amen. Amen, amen. Sasa Yeriko walipojua kwamba jeshi linakuja, wakajenga ukuta wote, mji mzima wakazungusha ukuta, wakasema hawa jamaa hawataingia. Walipojua ya kwamba jeshi limeingia Kigamboni, wakajenga ukuta. Haleluya. Sisi wengine tukapita kwa chini ya msingi kule, tukatokea ndani. Wakashangaa, huyu jamaa naye katoka wapi? Ndio kishafika huko. Amepita wapi? Hatujui. Amebomoa ukuta? Hapana. Amepita langoni? Hapana. Amepita wapi? Hatujui, lakini ameshaingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wewe ambaye huwezi ukapita chini ya msingi kule, tunataka kubomoa ukuta na wewe uingie kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Wanaotaka kuingia sema amen. Tunaangusha ukuta ambaye hajaja leo, maana yake haingii. Tafanyaje sasa? Si hayupo eh? Ndio hivyo. Na ukiingia, angalia walipoingia wakateka nyara, wakakusanya nyara zote. Usiingie ukaenda kwenda usingizi. Unaingia unakwenda kushindana, unaingia unakwenda kufanya kazi, unakwenda kufanya biashara. Usiingie mjini afu kaenda kulala. Aha, hatulalagi. Haleluya.
Kuna mtu anaelewa eh? Kuna mtu anaelewa eh? Sasa tuko kitabu kile cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 2. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Mimi nakwambia hivi, Kigamboni iko mkononi mwetu. Ni ujinga ujinga wetu tu. Kigamboni iko mkononi mwetu na mashujaa wake wale wakao kwenye viti wako mkononi mwetu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Sasa twende haraka haraka. Mstari wa 11. Basi akalipeleka sanduku la Bwana lizunguke mji huo, likauzunguka pamoja, kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana. Mstari wa 13. Na wale makuhani 7 wakachukua tarumbeta na pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao wenye silaha wakatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakaifuatia sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo ilivyokuwa siku mpaka ilivyokuwa siku ya sita. Basi ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa pambazuko, wakauzunguka mji hivyo mara saba. Ili siku hiyo walizunguka mara saba. Hata mara ya saba makuhani wakazipiga tarumbeta. Yoshua akawaambia kwa watu wote, pigeni kelele, kwa maana Bwana ameutia mji huu katika mikono yetu. Haleluya, haleluya. Mstari wa 20. Basi watu wakapiga kelele, makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, watu wa ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa, hata watu wakaingia juu, wakaingia katika mji, wakaendelea, wakaukabili mbele, wakautwaa mji huo. Piga kelele za shangwe. Hebu simama juu, simama juu. Saa ya Bwana imekaribia. Simama juu tukatende.